Baba Shop Spa kutokea Tandika pamoja na Mtoni Kijichi. Mmekuwa karibu na bondia Amadi Furahisha siku zote. Zipo nyakati ambazo uliwahi kulia wewe kwa sababu bondia huyu anampasua mtu leo tena. Unamwona wapi?
Amadi Furahisha ni bondia ambaye kwanza anaishi katika misingi ya ngumi, kwa sababu ngumi na misingi yake. Yaani ngumi huwezi kuishi kama anavyoishi shabiki wewe ukiwa hali ya kuwa ni bondia. Kwa cha kwanza Amadi anaishi katika misingi ya ngumi, anaiheshimu ngumi, anafanya mazoezi yanavyotakiwa, anaishi katika mazingira ambayo kama bondia anatakiwa kuishi, japokuwa sio kwa asilimia 100, lakini kwa asilimia kubwa anaishi kama bondia anavyotakiwa kuishi. Yaani ndio maana unachokiona leo ni matunda ya yeye kutrain vizuri, kuishi katika misingi. Amadi ni bondia ambaye mimi niwaambie tu ni bondia ambaye anakuja kuwa tena bondia mkubwa sana katika nchi yetu na atafanya vizuri hadi kimataifa. Ndio maana sisi kama J Smart hatuna shaka juu ya Amadi Furahisha, tuko naye na tutaendelea kuwa naye, tutamsupport na tunawaahidi kuna mengi mazuri kutoka kwa Amadi anakuja. Na ndio maana mmeona kila game anaocheza Amadi anaonyesha mchezo mzuri sana. Kwa hiyo mimi naomba tu tuzidi kumsupport.
Bwana msemaji, mdogo wake Ali Ahmed Ali wa klabu ya Simba champion, Amadi Furahisha amemaliza kazi. Jana pale Mabibo ulisema kwamba mmetoa barua ya posa na Ijumaa ya leo mnakuja kuoa. Mmefanikiwa?
Ya, tumefanikiwa sasa hivi tunaenda kwenye honeymoon. Kijana wetu kaingia katika mfumo kwa sababu alikuja kama Zuchu siji, lakini kaja leo tunaenda kwenye honeymoon. Nilienda kama mshenga na ushenga wangu umeenda kihalali. Tumemalizana naye. Wewe kuna mtu yote ana doubt na Furahisha? Kuna mtu yote ana doubt Furahisha? Ushindi aliopata leo, alhamdulillah, tunashukuru Mungu, lakini tunawaahidi makubwa na makubwa na makubwa. Wewe ukiwa na shughuli nialike mimi mshenga wako. Mimi vitu vyangu vimenyooka kaka. Ya.
Kesho pati wapi?
Sisi tunaanzia leo pati. Tunawaalikeni kama mna nafasi. Mkitoka hapa tukutane pale ofisini kwetu tushereheke kwa pamoja. Huu ni ushindi wa kibabe. Kwa sababu gani? John Patrick ni bondia ambaye kwanza hajawahi kupigwa. Mtakuwa mlijue hilo. Nyota yake ni kubwa, lakini kwa uwezo wa Furahisha leo ndani umeona amedhihirisha kwamba yeye ni Furahisha.
Mwanasheria Amadi Furahisha ni bondia ambaye anatoka mtaani, kwenye management yake anadi mwanasheria ambaye pia amekuwa karibia kwenye mapambano. Umemshuhudia leo kijana anafanya kile ambacho mmekuwa mkipenda. Nini unaweza kumwambia Amadi Furahisha kwa safari yake ya ngumi?
Amadi Furahisha nilikaa naye nikazungumza naye nikamwambia mpambano wa ngumi, yani ngumi kama mchezo wa kulipwa, unatakiwa uwe na management ambayo imekamilika. Sababu kuna stahiki zako za muhimu unatakiwa zisimamiwe kwa mujibu wa sheria na taratibu. Kwa mimi kazi yangu kubwa ni kusimamia stahiki zake zote. Before hajaingia kwenye ulingo hapo tunakaa na promoter, tuna negotiate huo mkataba, terms and conditions ziko clear, basi namruhusu kama nikiridhia kwamba mkataba uko vizuri ambao haumkandamizi bondia wangu, namruhusu aende kwenye fight. Kwa hiyo ni ndani ya nchi na sasa hivi tunataka tupambane, tuende tupate mapambano ya nje ya nchi, tuende mikataba ambayo mikubwa ambayo inaweza kutuvusha sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Vijana ambao ni mabondia mtaani, nyumbani, kwenye majimu na hawatumii wanasheria, unawapa tahadhari gani? Unawaambia neno gani?
Anawapa tahadhari kutokuwa na mwanasheria. Kama mabondia stahiki zao nyingi wanazipoteza, kwa sababu mwanasheria ni mtu muhimu sana, ni kiunganishi kati ya bondia na promoter, sababu yeye anakuwa kiunganishi ambao stahiki anazisimamia kwa mujibu wa sheria na taratibu. Kama zile terms and conditions za kimkataba zikivunjika, basi mwanasheria atakuwa kati katika kumsimamia stahiki zake zipate kwa mujibu wa sheria na taratibu ambazo zimewekwa na mujibu wa sheria za nchi.
Asante sana.
Asante.